Najua kulikuwa na mchango hapa ambao nilituma waziri wangu vile mlikuwa mnafungua sako, nikaleta shilingi 100,000, na kwa sababu leo pia nimerudi hapa, nataka kuambia chairman, hiyo sako yetu naongezea leo shilingi 100,000, sawa sawa. So kwa hivyo chairman kuja hapa ili nikupatie wazi shilingi 100,000 ya wanasoko wetu ambao ni wanabiashara wa Modern Market. Chairman, asante sana chairman. Na hapa Mumias Central tulipatiana kwa vyama 15 za kina mama, za vijana na pia ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu. Kila chama ilikuwa inapokea shilingi 50,000. Na kuna watu wanasema ya kwamba hawaoni kazi ya gavana. Gavana Oparanya alifanya kazi miaka ngapi? 10. Huwezi linganisha kazi ya miaka 10 na kazi ya miaka 2. Tumelima barabara hii, barabara yetu kutoka hapa Mumias Matawa mpaka Indangalasia tunaweka lami. Omuda wala mbuo chalolange kazi kama na holanga tawe. Alafu mimi najua vijana wetu mwaka huu tumesema ya kwamba vijana, kwa sababu tunakuza talanta, kuanzia mwezi ujao tunaleta Governors Cup hapa. Vijana hoi! Na sisi kama wana ODM, kwanza kabisa tunashukuru rais wetu William Samoei Ruto kwa kushika mkono kinara wetu Raila Amolo Odinga. Yeye alizindua rasmi safari ya baba kuwa chairman wa Umoja wa Bara la Afrika. Na sisi kama wana ODM hapa, mimi nikiwa kama chairman wa ODM Kakamega, tunaunga mkono serikali ya broad based government. Wangapi wanaunga mkono serikali ya broad? Na pia vijana wetu, nataka vijana wetu hapa Mumias, watu wa Mumias, nataka tutembee pamoja. Mimi nimekuja hapa kwa shughuli ya kuangalia maendeleo ambayo tunafanya. Najua tuko na project tunafanya pale mjini. Hapa Mumias tuko na project tunafanya za maji, na pia vijana wetu, constituency yetu mzima ya Mumias West. Mimi nilikuja hapa nikapatia na basari. Alafu kuna mjinga mgeni anasema ati watu wa Mumias North Ward hawakupata basari. Tuko na ward yote ambayo hupewa basari kweli? Mimi kama gavana, mimi maendeleo nahakikisha kila ward imepata maendeleo. Mumias Central walipata basari, Tejo walipata basari, Musanda walipata basari, North Ward walipata basari, Koyonzo walipata basari, ward zote 60 zilipata basari. Alafu wajinga wengine wanasema oh, gavana anapagua watu wengine. Mimi nataka kuambia watu wa Mumias, nataka muunge serikali yetu mkono. Sasa hivi tunaongea mambo ya broad based government, na kila mtu afanye kazi yake sawa sawa. Kama ulichaguliwa kama women rep, fanya kazi ya women rep. Kama ulichaguliwa kama senator, fanya kazi ya senator. Mbunge, najua mbunge anafanya kazi yake. Na mimi nataka kuambia watu wa Mumias West, mimi niko tayari kufanya kazi na wabunge wote hapa Kakamega ambao wanataka maendeleo. Na hapa Mumias West, mimi niko nyuma ya Mbuyu. Mbuyu oye! Kwa sababu Mbuyu ni mzee ambaye anapenda maendeleo. Na kuna jamaa wengine kazi yao ni kubeba vijana kupeleka mabonde ati kuheckle governor. Hii itakupatia kura kweli? Wewe kama unatafuta kiti hapa Mumias West, onyesha watu kazi ambayo utawafanyia.
Na kazi ya kufanyia watu si kubeba vijana. Juzi kumekuwa na matanga hapa Mumias North Ward, badala ya watu kuja matanga, kazi yao ni governor. Mwenye anaamuka ni governor, mwenye anaamuka ni governor. Mimi nataka kuambia watu waheshimu matanga. Wewe huwezi kuja kwa matanga, badala ya kuleta rambirambi zako, kazi yako ni kuongea juu ya governor. Hii itawapatia kura kweli? Mimi nataka kuambia watu wa Mumias, ndenya mwikale meza muranga abwanga munekala meza efwe opera upanya ikure miaka chinga 10, na sisi watu wa Mumias mlenya umwikale miaka jirani kweli? Nataka nione wale ambao wanasema Barasa tano tena, na nikasema lazima nitembelee kina mama wetu wa soko hapa. Pia nimetembelea manamba wetu ambao ni directors. Tumekuwa na wana bodaboda, tumekuwa na kazi mashinani, tumekuwa na wanataksi, tumekuwa kule mjini, tumekuwa na kila mwana Mumias leo. Na mimi niko na furaha sana vile nimekuja hapa. Kiongozi wa hapa soko amenitembeza hapa. Nimeona kuna leakage hapo kwa soko yetu, na hiyo nimeambia waziri ambaye anahusika kuhakikisha mvua hainyeshi kwa soko yetu. Jambo la pili, nimetembea hapa Mumias, nimeona tuko na manholes mingi, mapotholes ziko hapa, na hiyo pia nimeambia municipality manager wetu ya kwamba lazima hizo manhole zote ziweze kutengenezwa. Jambo lingine ambalo nimeona hapa kwa stimulus market yetu, taa ni shida. Mimi nataka kusema leo chief officer ambaye anahusika wakishirikiana na municipality manager, tunataka taa hapa ili wanabiashara wetu wafanye biashara 24/7. Sawa sawa. Vijana oi! Leo nimezuru maendeleo ambayo inafanyika hapa Mumias. Sisi kama viongozi nimetoa shilingi milioni 152 ya kuhakikisha tumeweka lami kule mjini, tumeweka lami hapa Lukoe na pia tumeweka lami pale Shibale. Nimehakikisha baada ya kuweka lami kutakuwa na project ya maji, kutakuwa na stima ili watu wetu hapa Mumias wafanye kazi bila wasiwasi. Na mimi pia kuna wale walikuwa wanasema juzi ya kwamba gavana ametoa industrial park amepeleka Likuyani. Nataka kuambia ya kwamba industrial park ya Mumias bado iko hapa. Tuko na factory yetu ya kutengeneza mbolea ambayo hivi sasa watu ambao wanahusika wanajiandaa ili ikifika mwezi wa Januari tutaweza kupata hapa mbolea ya kupatia wakulima wetu. Na hiyo factory ikianza, vijana ambao watapata kazi hapa ni vijana kutoka hapa Mumias. Tutaweza kuandika vijana 1500 hapa ili vijana wetu wapate ajira. Sawa sawa. Mimi nimetembea hapa Mumias West tukileta mambo ya basari. Tulianzia kule Musanda, tukakuja Etenje, nikakuja Central, nikamalizia hapa Mumias North Ward. Kuna mama mwingine alikuwa hapa kwa matanga anasema watu wa Mumias North Ward hawakupata basari. Mimi nataka kuambia wale watu ambaye wanajaribu kupotosha wana Mumias ya kwamba sisi hapa Mumias wajinga waliisha hapa Mumias, sawa sawa. Alafu wanasema ati watu wa Mumias mbaba wanga mwenye sana ya deputy governor. Enyewe mnaende bugawa na kana mwenye deputy kweli? Mimi nataka kuona wale ambao wanasema Barasa tano tena. Na sisi kama viongozi hapa haswa wana ODM tunatakia kila laheri kinara wetu Raila Amolo Odinga, yeye kuwa chairman wa AU. Na tunashukuru kwa sababu Rais William Samoei Ruto Amesema ataunga mkono Raila kuwa mwenyekiti wa Umoja la Bara la Afrika. Na hapa Kakamega kiongozi wa chama cha ODM ni nani? Mimi nitakuwa mstari wa mbele kama chairman kuhakikisha ya kwamba tumefungua ofisi in every sub-county ili kuandikisha wana ODM. Tumeleta maji kumliango kwa Karera hospitali hapa hapa Mumias. Hii level 4 nimeambia wale ambao wanahusika, madawa nimeinunua last week, na mkienda pale mwambie hakuna madawa. Nimeambia administrator wetu wapige simu kwa ofisi ili wale watu waende nyumbani, sawa sawa. Mumias hoye! Mliona nianzisha mradi hapa wa barabara ya lami kutoka town Matawa hadi kule Indangalasia, na baada ya miaka 2 kazi ambayo tumefanya huwezi linganisha na kazi ya miaka 10. Oparanya alikuwa gavana miaka ngapi? 10. So mimi nataka kuambia wale ambao wanapotoshwa na Mumias ya kwamba hakuna kazi gavana anafanya, wakitupatia miaka 10 Mumias na Kakamega itakuwa tofauti, sawa sawa. Leo tumekuja hapa na viongozi wengi, na mimi nataka kuambia kina mama ambao wako hapa, mimi naheshimu kina mama sana. Jambo ambalo natakana women rep atuambie, yeye anapokea shilingi milioni 140 kila mwaka. Amekuwa women rep kwa miaka 7. Akuja ambia wana Kakamega project gani amefanya ambayo watu wanaweza angalia. Sina bweni. Mimi nikisema nimetukana mtu kweli? Enye mtu kweli? Kama wewe hutaki kuwa accountable, unaanza kupotosha watu, unachukua mama wawili watatu kufanya maandamano. Mimi nataka kuambia mama ya kwamba wewe ukitaka kiti cha ugavana ujipange sawa sawa. Ikifika mwaka wa 2027 hapo ndo tutaanza kampeni. Na mimi najua hii ni marathon, sawa sawa.
Banga baje mulabalamu. Ebwanga muliwo. Obwami bulindungwa. Obwami bulindungwa. Sasa wewe kama umepata kazi ya serikali, na kwanza acha nianze namna hii. Juzi nimeitwa kupewa kazi ya waziri na nikasema sitaki. Nimekataa kazi ya waziri, manake hapa Mumias ndio ingekuwa capital city ya Kakamega. Kweli? Nataka niambie governor kabla sijaendelea, kwa hii miaka imebaki, hii municipality ya Kakamega na county assembly ya Kakamega, Kakamega town wako na airport, si ndio? Na sisi nataka Mumias town iwe na county assembly, ijengwe wapi? Hapa. Kweli Rongo? Na wale ambao wamepewa kazi ya serikali kwenda huko juu wakae huko, waendelee na madeni yale waliwacha, walipe hiyo madeni. Efo banga shikola cha matawe. Orule bweneyo. Nende mikasi chindie bweneyo, nende misatsa chindie bweneyo. Oruleje bweneyo kandi witanga Mumias wenye kukumule shikumba cha kulina nasho. Mimi saa hizi mimi na support Barasa. Wengine wameanza kusema ati Barasa apeani watu kazi. Nyinyi MCA kama mmechaguliwa, mpewe ile kidogo, si ndio? Lakini ikiwa kwamba kila siku mtakuwa kwa ofisi ya Barasa, mnataka hii, mnataka hii, mwenye mkasi wa fulani, mwenye shikumba cha fulani, mwenye mianda cha fulani, hiyo maendeleo itatoka wapi? Ingawa ni vizuri pia MCA wapewe kitu kidogo pia wajitahidi, lakini ile mambo ya kwenda huko na kufuruga Kakamega County, hizi tumekataa. Roots Party, chama cha Bahanga na Kenya na watu wa Kakamega, wale ma MCAs ambao wanasumbua Barasa, mwahesabu kuanzia leo, mwanze kuwa replace na watu ya Roots Party. Kweli Rongo? Ya tatu, Raila baba ameenda. Baba anaenda ile position ya AU. Na hata kama hatapata hiyo, kuna ile ya Secretary General. Sasa kati ya viongozi ambao wako Kenya, Ruto ndio president, tunamtambua. Baba kama hayuko, nani mwingine yuko? Alafu tunaona wengine wameanza kusema ati tunaenda upinzani, tunaenda upinzani. Mimi nakaa karibu na baba. Hata saa hizi bado naongeza niki nende chisale cha baba shiri shiri namna hii. Inyange akacheza pwa Wajackoyah the next president yani. Ile mimi.
Napigana naye saa hizi, mpinzani wangu mkubwa ni rais wetu William Ruto. Mimi hao wengine siwajali, baba ashaunga Wajackoyah mkono. The next president, na Ruto ajue akikalia pale akiisha pande kutafuta nini ni Wajackoyah. Mumias yesi ibeko nende president na khandi governor yesi khuli naye. Maana kubetsenje hapa na hapa. Ya mwisho. Ile kiwanja ya ndege ya Kakamega ni ndogo. Ndege zikianguka pale zingine zinapasuka miguu. Na hapa tuko na nini? Tunataka Mumias, Kakamega airstrip iletwe Mumias. Hapo nimesema mbaya? Na tunataka University Referral Hospital ijengwe Mumias, Matungu ama ena. Alafu Mheshimiwa Peter Salasya amesema ako na nyinyi. Salasya hey! Mbuyu hey! Asante.